Mimi naitwa Dr. Beatrice Ali, ni mwadhiri kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere na ni ndio mama wa Consolata, ndo mtoto wetu wa kwanza na ndio aliyoweza kuongoza katika huu mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2022. Na matokeo nimeyapokea kwa furaha. Kwa kweli nimefurahi, nimefarijika na nimeona kwa kweli mtoto amenipa heshima kubwa sana. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwa kweli mimi nina furaha sana.
Siri ya mafanikio ya Consolata mpaka hapa ambapo anafika ukiwa kama mzazi ni ipi?
Asante, nafikiri Mungu anaweka ndani ya watoto wake uwezo mbalimbali na karama mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri sasa mazingira ndio yanakuja kuchangia katika kukuza hizo karama au kukuza hivyo vipaji. Kwa hiyo Consolata alipata mazingira mazuri kuanzia nyumbani, mazingira ya imani, lakini mazingira ya vitabu. Mazingira ya vitabu kwa sababu kama nilivyosema mama yake hapa tayari nina PhD. Kwa hiyo mazingira ya vitabu, ya kusoma vitabu na mazingira ya kutaka kufanya vizuri. Akapata bahati pia ya kwenda shule nzuri ya msingi ambayo walikuwa wanamuelewa. Na baadaye kule kule shule ya msingi walitusaidia kuweza kutupa taarifa za St. Francis ambako aliweza kujiunga baadaye. Yeah.
Consolata yeye anasema anataka kuwa miongoni mwa madaktari. Labda pengine kama mzazi unahakikishaje ndoto za Consolata zinakuwa hai?
Asante. Kwanza nafikiri ni wazo zuri kuwa daktari wa watoto kwa sababu watoto hawawezi kuongea kama watu wazima. Kwa hiyo mtu unapoamua kwamba unataka kuwa daktari, kwa hiyo maana yake unataka uweke na nguvu zaidi na ujuzi zaidi kuweza kuwasaidia wale watoto ambao wengine wanaweza kuwa ni wachanga kabisa, hawezi kujua lugha yao na kuwapunguzia mateso yao. Kwa hiyo sisi kama tulivyomsupport tangu anaanza darasa la kwanza, tutaendelea kumsupport, tuombe tu uzima, vitabu, kutafuta shule ambayo ni nzuri na vitu vingine kama yeye atakavyokuwa anapendekeza. Yeah.
Ni kweli ndoto zake zinaweza zikawa hai kuwa daktari ama kuna kitu kingine ambacho mama umekiona wakati wa malezi yake?
Consolata ana vipaji vingi sana, lakini kwa sababu huwezi ukafanya yote. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama ameamua kuwa daktari, mimi nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu Consolata yuko makini, yuko makini sana. Kwa sababu nafikiri umakini wake na jinsi anavyoweza kujituma ni vitu vizuri, kama Mungu atamsaidia atafikia hiyo ndoto yake ya kuhudumia watoto.
Hatumwandalie hata zawadi labda pengine.
Kwa kweli zawadi tunamwandalia, sema taarifa imekuja ghafla kama hivi saa 4 ile tunasikia mambo kama hayo, lakini zawadi ipo kwa kweli, zawadi ipo, keki tutakata, vigelegele tumeshapiga, lakini kwa kweli nafikiri zawadi atapata. Mtoto anaweza asifikie lengo, labda mazingira sio mazuri, hilo la kwanza, au inaweza ikawa labda malezi sio mazuri, au hatujaweza kutambua karama yake inamuelekezea wapi. Kwa hiyo labda tunampeleka ambako siko yeye ambako karama zake zilipo. Kwa hiyo mimi nafikiri wajibu wa wazazi tuwafahamu watoto wetu, tuwajue huyu ana kitu gani cha pekee tangu akiwa mdogo, tumsaidie katika hicho kitu cha pekee tunachokiona kule mtoto, tumtie moyo, tumuombee, na tujaribu yani kila kitu anachohitaji wazazi kama wazazi tujitahidi kumpatia. Yeah. Wanawake wanaweza, ni mpangilio tu na ile determination. Na kwa serikali mimi tu nitoe wito wa kuangalia hawa Tanzania One, kwa sababu kila mwaka kunakuwa kuna Tanzania One, watoto wana vipaji. Tunaweza kupata wataalamu wazuri kama tukijenga utaratibu wa kuwa tunawafuatilia hawa watoto wetu wa kike na wa kiume wanaoonyesha uwezo wa kipekee. Kwa Mama Samia kwanza nampongeza sana kwa uongozi wake mzuri, mama yangu. Namkumbuka mara kwa mara kwa maombi, na nafikiri pia hata watoto wa kike hapa wanapofikia kwa kiasi fulani wanatiwa moyo na viongozi wa kina mama wakiwemo rais yetu Mama Samia. Basi tu mimi nimwambie kwamba watoto wa kike wanaweza kama hivi, Na kama ambavyo wameruhusu sasa kwamba watoto ambao wanakosa ile elimu kwa sababu mbalimbali au ujauzito wapate kurudi shuleni, mimi nafikiri ni jambo zuri, naweza tukapata wataalamu wazuri ya.
Lakini pengine tumefika hapa tumekuta wewe upo mama, yupo Consolata, lakini kuna ndugu wengine ambao upo hapa. Tujamwona baba.
Asante, baba yetu kwa kweli ni mtumishi, anafanya kazi Bukoba, na taarifa hizi kama nilivyosema zimekuja kwa ghafla tu mida ya saa 5 nafikiri ile. Sasa kutoka Bukoba kwa muda huo na kufika hapa inakuwa sio rahisi, lakini mnaweza mkampata mkaongea naye kwa Skype na kwa namna njia nyingine za mawasiliano nyinyi mnafahamu ya.
Anajishughulisha nani? Mtumishi wa
Yeye pia ni mwalimu, lakini kwa sasa hivi afundishi, yuko chama cha walimu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.